Tusikabidhi social media kuwalea watoto wetu. Twakariri kusema bwana, kama nyinyi wengine masalafu wajanja wajanja, shauri yenu, lakini kiukweli ondoeni ma TV kwenye majumba yenu na maskrini, siyaruhusu kutumika. Maulama wameeleza, nyinyi mmemchukua shetani mmemuingiza kwenye majumba yenu, lazima kizazi kipotee. Ndio hii hali, sio hapa, kote duniani. Hizo nchi ambazo kuna juhudi kubwa za elimu na dini, baada ya kuruhusu mambo haya madishi kila nyumba, jamii zimefisidika. Social media zimeidhuru jamii. Kwa tahadharini. Kuna siku hapa tulikuwa tunazungumza mpira, kuna bwana mmoja akauliza swali, sio kwa sema sema, mbona Saudia pia kuna timu ya mpira? Saudia sio hoja ya mambo yetu, ndio maana maulama wako against wa mambo hayo. Hao maulama wa Saudia wana fatawa zote, haya madishi hayafai, ma TV haya huwa kina Fauzani wote ambao ndio maulama wategemea huko. Kwa wanaofanya ni watu, sio hoja. Kwa muwe makini, kwa sababu watu wengine kutazama sisi hawa Saudia. Saudia sio hoja. Hoja yetu ni qala Allahu qala Rasul. Maulama hao wa Saudia wako kinyume na misimamo mingi au mambo mengi yanayofanyika. Tusikabidhi social media kuwalea watoto wetu. Twakariri kusema bwana, kama nyinyi wengine masalafu wajanja wajanja, shauri yenu, lakini kiukweli ondoeni ma TV kwenye majumba yenu na maskrini, siyaruhusu kutumika. Maulama wameeleza, nyinyi mmemchukua shetani mmemuingiza kwenye majumba yenu, lazima kizazi kipotee. Ndio hii hali, sio hapa, kote duniani. Hizo nchi ambazo kuna juhudi kubwa za elimu na dini, baada ya kuruhusu mambo haya madishi kila nyumba, jamii zimefisidika. Social media zimeidhuru jamii. Kwa tahadharini. Kuna siku hapa tulikuwa tunazungumza mpira, kuna bwana mmoja akauliza swali, sio kwa sema sema, mbona Saudia pia kuna timu ya mpira? Saudia sio hoja ya mambo yetu, ndio maana maulama wako against wa mambo hayo. Hao maulama wa Saudia wana fatawa zote, haya madishi hayafai, ma TV haya huwa kina Fauzani wote ambao ndio maulama wategemea huko. Kwa wanaofanya ni watu, sio hoja. Kwa muwe makini, kwa sababu watu wengine kutazama sisi hawa Saudia. Saudia sio hoja. Hoja yetu ni qala Allahu qala Rasul. Maulama hao wa Saudia wako kinyume na misimamo mingi au mambo mengi yanayofanyika. Kwa kuweni makini kukabidhi watoto wenu social media zikawa ndo zinazowalea. Wewe umetoka umekuja msikitini, watoto wamefungua pale wanatazama tamthilia. Hakuna kitu chingine cha ni tamthilia, mpira, mziki. Hakuna mtoto mwenye time eti ya taarifa habari ya juu yanayoendelea ulimwenguni. Alafu yamhusu nini yeye? Hata akijua yamhusu nini? Maana kuna shekhe mmoja hapo alisema, mnasema TV haram, kaa hapo hapo mafuriko yatakuja, yatakuchukua. Ndio hoja gani sasa? Ndio mimi nawaambia bwana, yani masalafu wako very bright sana. Masalafu ni bright sana, ni thinkers sana, ni watu wana nini sasa? Sasa mafuriko ndo nini? Sasa ina maana ambaye hana umeme, hana hivi ndo nini sasa? Kwa maana yake mtu awajibika au atakiwa awe na TV kwa sababu kuna mafuriko yaweza kuja. Alafu anytime, kwa muda wote, every time mtu atakuwa yupo kwenye TV. Wewe uko dukani pia utatembea na TV. Kwa mfano wewe umetoka umeacha TV nyumbani umekwenda dukani au sokoni. Ikitoka kwa taarifa habari TV uko nyumbani, wewe uko sokoni. Kuna mafuriko Mbagala yaja. Huyu aliko sokoni. Nini hoja gani shekhe unazungumza msikitini tena mtoro sio pale?
Sisi huo ndo msimamo wetu kwa fatawa za ahlul ilm. Kama nyinyi wengine wajanja, bakieni na ujanja wenu. Lakini haya ma TV ndio yalopoteza jamii. Watu wamebadilika, yani kubadilika kwa ajabu sana. Hakuna mwalimu, hakuna mtu aliyowateza nguvu. Sasa hivi ndio maana kila mtu anayekuwa unamwona, yani mambo yote yanayoendelea kwenye social media watu wanayo.